Habari za mchana wanahabari, karibuni kwenye mkutano huu ambao tumeuita hapa sisi Young Africans tukiwa katika wiki ambayo tunakwenda kucheza mchezo wa dabi, mchezo ambao sisi Young Africans tutakuwa wenyeji dhidi ya watani wetu wa jadi Simba, mchezo wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara, mchezo ambao wanahabari wengi, wachambuzi wengi wanaosema unaweza ukatoa mwelekeo mkubwa wa ubingwa. Ingawa mwelekeo wa ubingwa umeshaonekana, lakini bado hawaamini kwamba umeonekana. Kwa hiyo kuelekea mchezo huo kuna mambo mengi sana ambayo sisi Young Africans kama wenyeji tumeyapanga kuyafanya, ikiwa ni sehemu ya hamasa, shamra shamra. Unajua hii mechi ya Yanga na Simba ni zaidi ya mechi ya mpira. Kwa hapa Tanzania imekuwa ni sehemu ya utamaduni wetu. Nadhani kama kuna mwaka tutakosa mechi ya Yanga na Simba, labda watakapokuwa wameshuka daraja wenzetu, itabidi tu tuwe tuna force hata mechi za kirafiki, kwa sababu kuikosa dabi ya Yanga na Simba tunakuwa tumemiss kitu fulani kwenye maisha yetu sisi wa Tanzania. Yaani awe mpenda mpira asiwe mpenda mpira, lakini kukosekana kwa mechi ya Yanga na Simba tunakuwa tumekosa kitu fulani, sababu ni kitu ambacho kimekwisha ingia kwenye utamaduni wetu. Kwa hiyo ni mechi kubwa ambayo inafaa kuandaliwa kwa ukubwa wake, kwa kupata heshima yake kama mechi ya dabi ya nchi. Lakini pia tunavyokwenda kuiandaa, maana yake tuna vitu vingi vya kufanya kuelekea mchezo wa tarehe 30. Niko na msemaji hapa Haji Manara, Ole Haji Sunday Manara, atatupitisha katika yale ambayo tumeyapanga kuelekea kwenye mchezo huo, mchezo ambao kwetu sisi ni do or die. Tuchukue pointi 3, tuendelee kuota, tuendelee kupata baridi kule kileleni, na labda huwezi jua wenzetu siku ile wanaweza wakawasha moto kama walivyowasha jana ili tupate joto.